Habari wa Tanzania, ni wale wale Lugazo Decoration. Tumerudi tena na ubora mpya. Hizi ni apartment za wapangaji. Nyumba hizi ziko tatu kama mnavyoiona wadau, na rangi zake ziko namna hii. Nadhani utazipenda mwenyewe ukiingia mpaka ndani kujionea nyumba hizi zilivyodesainiwa na jinsi zilivyowekwa. Kwa mahitaji ya kazi nzuri yenye uaminifu, yenye ubora ya kuvutia, usahau kumtafuta Lugazo Decoration, suluhisho ya ujenzi wako, kuanzia gypsum, rangi za finishing. Lugazo Decoration ndio kila kitu. Tuingie ndani nyumba moja baada ya nyingine ili tujionee jinsi zilivyopendeza. Tunaanza na nyumba hii. Kama mnavyoona wadau, hapa ni jikoni, imedizainiwa namna hii, na hizi pia ni kabati za juu. Kazi iko namna hii kama mnavyoona wadau. Na huku pia tunaingia dining, kuko namna hii, finishing ya rangi nzuri, kumedizainiwa vizuri. Na hizo tundu kama unavyoziona mdau, hizo zitakuja kukaa taa hapo, na kutakuwa kuna uwazi wa taa kama mnavyoona kwenye step hii. Na hizi boksi za kati kutakuwa kuna taa pia baada ya feni hizo mbili. Na hii pia ndio sitting yetu kama mnavyoiona, yenye boksi nne zenye surround na ikiwa imekamilika namna hiyo. Na hii ndiyo rangi yetu ya ukutani ya sitting, tumedesign vizuri kama mnavyoona. Kwa kazi nzuri, usisahau kulike page yetu Instagram, tufollow Lugazo Decoration, Facebook Lugazo Decoration, YouTube pia usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kujionea. Na huku pia kuna vyumba viwili wadau, kama unavyokuona. Hiki ni chumba cha mtoto, hiki kiko kawaida. Na huku tena ni pia chumba cha master kipo kawaida. Tuingie tukaangalia nyumba nyingine ya pili imevyodesainiwa vingine tena kwa design nyingi tofauti tofauti. Tunaingia kujionea nyumba yetu ya pili jinsi ilivyodesainiwa na ilivyopakwa rangi vizuri. Rangi za ukutani zote zinafanana kwa namna hii. Na hii pia mdau, hapa tuko sitting, rangi imeshika vizuri, madirisha yako vizuri, na sitting kwetu kumedesainiwa namna hii, rangi nzuri kama mnavyoiona. Hiyo rangi inaitwa PSD. Na kuna beam zetu kama hivyo. Kazi kama mnavyoiona haijawekewa taa za finishing, bado kuna taa za urembo hazijawekwa kama mnavyoona. Fundi kashatoboa tundu hizo. Usisahau ku like na comment pia na kusubscribe. Vile vile na kumtagi mwenzio aone. Na hii pia ndio dining yetu kama mnavyoiona. Kila sehemu kumedesainiwa design tofauti tofauti. Nyumba ya kwanza tumeona design nyingine, na hii nyumba mbili tunaona design nyingine. Pia na nyumba tatu vile vile kuna design nyingine. Na huku pia ndio jikoni. Pendezesha nyumba yako, ijali nyumba yako, ili hata akija jirani yako naye apata wivu ajenge nyumba nzuri yenye muonekano. Ukifikia hatua ya gypsum, mpaka rangi za finishing. Usisahau kuwa Lugazo Decoration yupo kwa ajili yako kuipendezesha nyumba yako na kwa mahitaji ya kitu ambacho unachokipenda. Na huku ni vyumba vya kawaida, ramani ni moja, ramani ni moja na vyumba viko kawaida kama tulivyoona kule awali ya kwanza. Tunahusika na kudesign kama hii namna hivi. Hatujaweka taa za finishing wadau, tunawaletea mpaka tukishaweka taa za finishing ili muone Lugazo Decoration inafanya nini. Na hii pia tunaingia kwenye nyumba ya pili. Tunaanza na hapa jikoni. Kuna kabati nzuri namna hii ziko ukutani, na jiko letu likiwa namna hii. Hapa kila kitu kimekamilika. Hizi ni apartment za wapangaji, sio nyumba ya muhusika kama mnavyoona. Muhusika yupo kwake saizi kalala. Wajali wapangaji wako ili upate kodi nzuri kwa kufanya vitu vizuri. Na hii ndiyo sitting yetu kama mnavyoiona, haijawekewa taa lakini imeshafanywa rangi ya finishing, iko vizuri namna hii. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kila tunapoposti picha zetu huo unaona vitu vizuri. Mikanda imefungwa kimaridadi zaidi, mikanda imenyoka kama mnavyoona wadau. Rangi nzuri zenye muonekano. Kazi hii imebaki kwa vijana wadogo, Lugazo Decoration. Na hii pia ndio dining yetu kama mnavyoiona wadau. Hii pia ndio dining. Na hiki ni vyumba vya kawaida kama mnavyoona. Huku pia ndio kuna master yetu. Hii pia ndio master yetu kama mnavyoona, iko namna hiyo, na choo chake kikiwa hicho. Nyumba ndogo nzuri zenye muonekano mzuri na za kisasa zaidi. Na kusisitiza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama kuna jirani yako anajenga, mtumie clip hii aone vizuri itakayopendeza nyumba yake iwe ya kisasa zaidi. Tukaangalie nje jinsi kulivyo vizuri, kulivyopendeza. Na huku pia kuna ndio muonekano wa nje kama unavyoona, kuna tenki juu, kuna sehemu ya kutumia kote, kila nyumba yote itatumia sehemu kama hiyo. Na hapa ndio kutakuwa na parking za gari. Hizi ni nyumba za wapangaji za kisasa zaidi na zenye muonekano mzuri, ili hata kama mpangaji anakuja kupanga kwako aseme kweli nimepanga sehemu ambayo ni nzuri, inavutia. Kazi hii imefanywa na Lugazo Decoration kwa utulivu zaidi na kwa uaminifu zaidi. Huu ni muonekano wetu wa nje, na pia kwa nje hizi ni frame mbili ziko nje, na hii ni public toilet, choo cha nje. Kama kuna mgeni wako kafika, hawezi kuingia master kujisaidia, ni lazima aje toilet hapa. Muonekano kama huu. PVC zimefungwa vizuri zaidi. Na hii pia ndio geti yetu kama mnavyoona wadau. Fence yetu yote imekamilika, nyumba zimekamilika, rangi nzuri, kiukweli zimependeza.
Mawasiliano namba 0712 7992 76, namba 0712 7992 76. Lugazo Decoration, chaguo lako kwa mahitaji ya finishing kali za kisasa zaidi. Asante kwa kutufuatilia, na pia unakumbusha usahau kulike na comment pia na kusubscribe. Rangi ikiwa nzuri namna hiyo, haina mikwaruzo, nafanyia finishing mara tatu tatu mpaka muhusika mwenyewe unapenda kwamba hela yako hujapoteza na kile unachokifanya kinakuwa ni kizuri. Asanteni kwa kufuatilia. Pia wadau, ndio muonekano wake wa nje kwa namna hii. Karibuni sana Lugazo Decoration kwa mahitaji ya fundi gypsum. Asanteni.